Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Aprili 19, siku ya Jumapili. Mada leo inasema silaha yenye nguvu zaidi. Kabla ya kuchunguza kwa nini Biblia ni ya thamani sana na jinsi ya kuchimba zaidi katika mafunzo yetu binafsi ya Biblia, ni lazima tuelewe jambo fulani. Mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ambayo shetani anaweza kufanya juu yako ni kukuzuia kutumia wakati pamoja na Mungu katika neno lake. Kuwaweka watu mbali na Biblia zao kupitia biashara, kutojali, uchovu au mashaka ni mkakati wake wa kwanza. Ibilisi anajua kwamba tunapotumia muda pamoja na Mungu katika neno lake, litahuisha maisha yetu na kulisha nafsi zetu. Kwa hiyo bila shaka atafanya kila kitu kuzuia hili. Tunaambiwa kwamba shetani anatumia kila njia inayowezekana kuzuia watu wasipate ujuzi wa Biblia, kwa kuwa maneno yake ya wazi yanafunua uongo wake. Ellen G. White, Pambano Kuu, kurasa 448. Shetani anajua kwamba neno la Mungu lenye nguvu humfanya asiwe na nguvu. Shetani anajua kwamba maombi na kujifunza Biblia ndizo silaha zenye nguvu zaidi ambazo wanadamu wanaweza kutumia dhidi yake. Waefeso sura ya 6 ya 17 na 18, Waebrania sura ya 4 ya 12. Kwa hiyo anafanya yote awezayo ili kutuzuia tusisome neno la Mungu na kuomba. Anajua kwamba maneno ya Mungu yana nguvu na kwamba hayakuitamka tu dunia hii na ikawepo, Zaburi 33:6, lakini yanaweza kufufua wafu, Yohana 11:41 hadi 44, na kutupatia nguvu za kushinda, Mathayo 4 aya kwanza hadi 11. Kwa kuwaweka watu wa Mungu mbali na Biblia zao, Shetani anaathiri si uhusiano wetu pamoja na Mungu tu, bali pia uhusiano wetu pamoja na wengine. Ndoa zetu huwa na matatizo, tunawafokea watoto wetu na hatuna subira na marafiki au wafanyakazi wenzetu. Maisha yanaonekana kuwa na shughuli nyingi, tunahisi msongo na kulemewa bila njia ya mahali pa kukimbilia. Cha kushangaza ni kwamba mara nyingi hatusiti ili kutambua kinachoendelea. Tunaweza kufikiri kwamba tuko karibu na Mungu, lakini kwa kweli siku zinazopita na majuma yanapopita bila kufungua neno la Mungu, tunadhoofika zaidi kila siku. Hata tunapokuwa na uhusiano usiodumu na usio na mtiririko mzuri na Mungu, Mungu yu thabiti ajabu. Kama Maombolezo 3:22 na 23 inavyotuambia. Unaona nini katika aya hizi na zinalinganishwa vipi na asili zetu za kibinadamu? Kama kerubi afunikaye kabla hajaanguka, Ezekiel 28:14 hadi 17. Lusifa alisikia maneno ya Mungu na alijua uwezo wao wa ajabu. Sasa anachukia ukweli huu. Kwa hiyo ni wazi kwa nini akili zetu zinakufa ganzi na mioyo yetu inatiwa utusitusi wakati hatuchagui kusikia na kuleta maneno ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Je, wewe una wasiwasi kiasi gani au huna msimamo katika maisha yako ya ibada? Je, jibu lako linapaswa kukuambia nini kuhusu kufanya mabadiliko fulani kama yanahitajika? Hii ni Aprili 19, siku ya Jumapili. Mada ikisema silaha yenye nguvu zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nasi sasa na hata milele. Amina.